إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja wa Allah, nakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kama vile ninavyotangulia awali kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo, kwani kwa hakika wamefuzu wale ambao ni wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, innana mutalabuna amama Allahi wa amama an-nasi bi an nattaqiya Allah fi wadhaifina wa mas'uliyatina, li'annana mu'tamanuna 'alayha wa sawfa nus'alu 'anha amama Allah subhanahu. Innana mutalabun, sisi ni wenye kutakiwa, amama Allah wa amama an-nas, mbele ya Allah kadhalika mbele ya watu tunatakiwa bi an nattaqi Allah subhana, tumche Allah tabaraka wa taala fi wadhaifina wa mas'uliyatina, katika ajira zetu tulizokuwa nazo, lakini katika majukumu yetu tuliyokuwa nayo. Liannana mu'tamanuna, kwa sababu sisi tumeaminiwa tukapewa hizo ajira. Wasaufa nusalu anha amama Allah subhana, na sisi tutaulizwa kwa ajira hizo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faqala Allah tabaraka wa taala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika ya Allah tabaraka wa taala anakuamrisheni katika jambo la kutimiza amana, kuzifikisha amana kwa wale watu wake ambao wanastahiki. Fabaina almuwadhifi walmuwadhafi aqdun wa shurut, baina ya muajiri na muajiriwa kuna mkataba na kuna masharti baina yao. Baina ya muajiri na muajiriwa, baina yao kuna mkataba. Mkataba huu imma utakuwa ni almukataba ulioandikwa, au utakuwa almushafaha, wamezungumza kwa maneno. Baina almuwadhifi walmuwadhafi aqdun wa shurut, baina ya muajiri na muajiriwa kuna mkataba na masharti baina yao. Yajibu kullu wahidin minhuma, inawajibika kila mmoja katika wao atahaqquq biha, kutekeleza mkataba huo Kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wapo katika masharti yao, wapo katika kutekeleza masharti ambayo wamekubaliana baina yao. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, kila mmoja na nafasi yake. Wamo miongoni mwenu waliokuwa ni waajiri, lakini wamo miongoni mwenu waliokuwa ni waajiriwa katika sehemu na sekta tofauti. Wapo ambao wameajiriwa katika sekta za serikali, lakini wapo walioajiriwa katika sekta binafsi, wapo ambao wameajiriwa na mtu fulani kwa ajili ya kazi fulani. Hapana budi katika ajira hiyo kufungamana mkataba au masharti yaliyopo baina yao. Adau almuwadhafi amalahu bijiddin wa ikhlas, kutekeleza muajiriwa majukumu yake kwa juhudi na kwa ikhlas, yujaru alayhi fi dunya wal akhirah, atalipwa yeye mbele ya Allah tabaraka wa taala duniani na akhera. Adau almuwadhafi amalahu bijiddin wa ikhlasin yujaru alayhi yawm alqiyama, kutekeleza muajiriwa kazi zake kwa jid, kwa uchangamfu, kwa hamu na shauku, basi mtu huyu yujaru alayhi yawm alqiyama, atalipwa na Allah siku ya kiyama, kama rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala min hadithi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walasta tunfiqu nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirt. Walasta tunfiqu, na hukuwa wewe ni mwenye kutoa nafaqatan, chochote kile, matumizi yoyote ile, matumizi ya aina yoyote, tabtaghi biha wajha Allah, ukakusudia katika matumizi hayo uso wa Allah tabaraka wa taala, illa ujirta, isipokuwa utalipwa wewe. Hatta luqma, mpaka ile tonge ile, hatta luqma, mpaka ile tonge, fi fi imraatik, ambayo unaipeleka katika kinywa cha mkeo, kwamba umetoka umeenda kutafuta, wewe upo katika ibada. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah waja wa Allah. Waajiriwa wasimame katika kutekeleza majukumu yao ambayo kwa khiari yao waliingia katika mkataba, kama vile waajiri wanavyotakiwa kutekeleza majukumu ambayo waliingia katika mkataba. Qala Sheikh Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, Sheikh Muhsin Al-Badri Allah mhifadhi anasema, wal asasu fi ikhtiyari kulli muwaddafin, na msingi wa kuchagua kila muajiriwa, wa amilin, na kila mfanyakazi, an yakuna qawiyan aminan. Muajiriwa jambo la msingi awe ni qawiyan, kwanza awe na nguvu ya kuitekeleza majukumu hayo, lakini kadhalik awe aminan, awe ni muaminifu. Muajiriwa ajipambe na sifa ya uaminifu, kwa sababu katika sifa ya khiana sio katika sifa ambayo wenye elimu wanaizingatia kwamba ni wasifu wa mtu kupata ajira. Wal asasu fi ikhtiyari kulli muwaddafin wa amilin an yakuna qawiyan amina, awe na nguvu, aminan, awe ni muaminifu. Li'annahu, kwa sababu yeye bilquwa, kupitia nguvu aliyokuwa nayo, yastati'u alqiyama bil'amali almatlubi minhu, itamuwezesha kusimamia majukumu ambayo yamekusudiwa kwake yeye, yametakiwa kwake yeye. Wa bil amana, na kwa kupitia amana, yadh'u al-umura fi mawadhi'iha, mambo atayaweka katika sehemu yake. Msingi wa kuajiriwa mtu lazima awe yeye ni qawiyan, kadhalik awe ni aminan. Fastadalla Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, baada ya kusema maneno haya akastadili na maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa wale wanawake wawili watoto wa Nabiyullah Shuaib alayhi salam, wakati walipopata msaada wa kunyeshezewa maji wanyama wao kwa Nabiyullah Musa alayhi salam, Wakati watoto wa kike wanafika kwa baba yao wakaeleza kwa sababu gani huduma umeipata mapema, mtoto akamshauri baba yake, ya abati staajiru, ewe baba yangu muajiri yule kijana, inna khaira man istaajarta alqawiyu alaminu, hakika ya mbora wa kumwajiri alqawiyu, kwanza ni mwenye nguvu, alaminu kadhalik awe ni mwaminifu, lakini kadhalik ifritum min aljinni, ifrit katika majini alitaka nafasi ya kuleta kiti cha mwanamke aliyekuwa saba, lakini akajieleza mwenyewe kwamba yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mtu aliyekuwa mwaminifu. Akasema ifritum min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kiti cha mwanamke huyo kabla an taquma min maqamik, kabla wewe Nabiiullah Suleiman hujainuka kutoka katika sehemu yako. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, na mimi kwa jambo hilo laqawiyyun, kwanza nina nguvu, al-amin, lakini kadhalik mimi ni mwaminifu, mimi ni mwaminifu. Ayuha almuwaddifun wa ya ayuha almuwaddafun, enyi waajiri, enyi waajiriwa, tekelezeni mikataba na masharti mliokoeana baina yenu. Asipatikane mmoja imma akavunja makubaliano ya wakati wa kuingia au wakati wa kutoka, lakini asipatikane mmoja akawa ni mwenye kusema uongo katika jambo la mahudhurio yake katika sehemu ya kazi, kwa sababu mnafahamu kwamba wa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Uongo unampelekea mtu katika uovu na uovu unamsukuma mtu katika moto. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Wa kama anna al-insana, kama vile mwanadamu, kama vile muajiriwa, yarghabu, anapenda yeye mwenyewe, fi akhdhi ajrihi kamila, kuchukua mshahara wake kamili, kama vile muajiriwa anavyopenda kuchukua mshahara wake kamili. Wala yuhibbu an yubkhasa minhu shay'un, hapendi kupunguzwa chochote katika malipo yake yeye. Fa alayhi alla yabkhasa shay'an min waqti al-amal, basi na yeye wajibu wake muajiriwa asipunguze chochote katika wakati wa ajira yake. Wewe umeajiriwa kuanzia saa 1 mpaka saa 9. Katika wakati huu hata ibada za sunna sisi kushughulishe, kama qala ulama, hata ibada za sunna usizifanye katika wakati wa ajira yako, kwa sababu jambo hili ni katika jambo la sunna, lakini kutimiza mkataba ni katika jambo la wajibu. Wala yuhibbu an yubkhasa minhu shay, na akawa hapendi kupunguziwa chochote. Fa alaihi, basi wajibu wake muajiriwa, alla yabkhasa shay'an min waqti al-amal, asipunguze chochote katika wakati wa ajira yake. Yasrifuhu fi ghairi salih al-amal, muda huu akautumia sio katika masala maslah ya kikazi. Qad dhamma Allahu al-mutaffifin, Allah amewasema vibaya wenye kupunguza vipimo. Allah tabaraka wa taala amewasema vibaya wale ambao wanapunguza vipimo, fil makayili wal mawazin, wale ambao wanapunguza vipimo vya ujazo au vipimo vya uzito. Allah amewasema vibaya alladhina, wale ambao yastawfuna huquqahum, wao wanataka watimiziwe yale ya kwao, lakini sifa yao wayabkhasuna huquqa ghairihim, lakini ni wenye kupunguza haki za wezi wao. Faqala Allah tabaraka wa taala wailun lilmutaffifin, ole wao wenye kupunguza vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi, wale ambapo pale wanapotaka kupimiwa wao, yastawfun, basi wanataka watimiziwe iwe kisawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini pale ambapo wao watawapimia wenzi wao kwa kipimo cha ujazo au kwa kipimo cha uzito, yukhsirun, wanakuwa ni wenye kupunguza. Allah tabaraka wa taala akawakumbusha marejeo yao, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawadhani hawa kwamba watafufuliwa?
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim, siku iliyokuwa kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola mlezi wa viumbe wote. Tambua hili mwajiriwa, kwamba utasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa unachukua malipo kamili, lakini kutimiza wakati wa kukaa katika sehemu ya kazi umekuwa ni mfinyu. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rawa al-Imam Muslim fi sahihihi, ametaja al-Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Dharr radhi za Allah ziwe juu yake. Abu Dharr anasema, qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi Abu Dharr, ewe mjumbe wa Allah, ala tastamiluni fi ihda almudun, hivi ewe mjumbe wa Allah, hunitawalishi mimi moja katika miji, hunifanyi mimi kuwa ni kiongozi moja kati ya miji? Qala, anasema Abu Dharr, fadharaba biyadihi ala mankibi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipiga kutumia mikono yake katika mabega yangu. Thumma qala, kisha akasema mjumbe wa Allah, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, we innaka dhaifun, wewe ni mtu uliyekuwa dhaifu, wa innaha amana, na jambo hili la kukutawalisha ni amana, wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama, na hakika kutawalisha siku ya kiyama ni fedheha, khizyun wa nadama, lakini kadhalik ni majuto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nafasi uliyokuwa nayo ya ajira siku ya kiyama ni khizyun wa nadama, ni fedheha na ni majuto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Illa man akhadha bihaqqiha, isipokuwa yule ambaye akhadha bihaqqiha, ataichukua amana hii katika haki yake, wa adda alladhi alayhi fiha, na akatekeleza yale majukumu ambayo yapo katika shingo yake. Muajiriwa jiangalie, je, addaita ma alaik, je, umetekeleza yale ambayo mumekubaliana katika mkataba na muajiri? Umetekeleza kisawasawa majukumu yako unayopaswa kuyatekeleza, unayafanya sawasawa? Je, wakati wa kuingia kazini unauchunga sawasawa? Je, wakati wa kutoka unauchunga sawasawa? Je, mali za ofisi unazichunga sawasawa au unazitumia kwa maslahi yako binafsi? Fattaqullaha ya ibadallah, wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama. Si vingine, hii amana hii ya ajira hii siku ya kiyama ni fedheha, na siku ya kiyama ni majuto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Chunga mja wa Allah, ewe mja wa Allah, ichunge ile mali ambayo huimiliki wewe, wala ile mali ambayo huna nafasi yako, huna tasarufu ya matumizi katika mali hiyo. Unapotaka kuichukua kile ambacho hakipo katika mikono yako, kuna utaratibu ambao sheria umetuongoza. Ametaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kadhalik hadithi kutoka kwa Adi ibn Umaira radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake akisema, man ista'malnahu minkum ala amalin, yule ambaye tutamtawalisha, yule ambaye tutampa amana ya cheo au ya nafasi kuishika, fakatamana makhita, akaficha makhita, kitu ambacho ni uzi, ule uzi ule akauficha, akauchukua bila ya idhini ya mwajiri. Fama fauqahu, na zaidi ya uzi, kana ghululan yati bihi yaum alqiyama, hiyo itakuwa ni hadaa Utayokuja nayo siku ya Kiyama, ile mali ambayo umeichukua bila ya idhni ya mwajiri wako, utakuja nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waqra in shita qawlahu ta'ala wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Wa man yaghlul, na yoyote ambaye atafanya udanganyifu, atafanya hadaa, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, atakuja siku ya Kiyama na kile ambacho amekifanyia hadaa siku ya Kiyama. Chunga ulimi wako. Je, ninachokizungumza basi ni ukweli? Muda ambao nauandika katika daftari la mahudhurio ni muda ambao kweli nimeingia? Je, hii mali ninayoichukua kweli ni mali ninayopaswa kuichukua? Kinyume na hapo, fakatamana makhita fama fawqahu kana ghululan yati bihi yawm alqiyama, hiyo itakuwa ni hadaa ambayo amekuja nayo siku ya Kiyama. Yule ambaye atahesabu kwamba hii ni mali ya umma, umma ni watu, umma wameacha watu ambao wanawapa wasimamie mali zao. Chunga kuichukua mali hii, usiichukue kwa maslahi yako wewe binafsi. Siku ya Kiyama itakuwa ni khizyun wa nadama. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Lakini kadhalik tunapeleka nasaha maalum kwa waajiri. Waajiri, tambueni ya kwamba mnaoamiliana nao ni binadamu kama nyinyi. Allah tabaraka wa taala amenyanyua nafasi zenu, wazingatieni kwamba hawa ni binadamu, zizingatieni nyudhuru zao kwamba hawa wana haki za Allah tabaraka wa taala. Kwa nini unawawekea vikwazo waajiriwa wako wakati wa kusali? Lakini kwa dhalik, kwa nini unawawekea vikwazo katika jambo la kuhuisha sunna ya kufuga ndevu? Hivi kwani ndevu ndio unaofanya kazi? Fattaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waajiri, mcheni Allah tabaraka wa taala. Hii ni amana kwenu nyinyi. Wasikilizeni pale ambapo watakuja na nyudhuru. Hawa waajiriwa wenu ni watoto wana wazazi wao, bali waajiriwa wenu ni wazazi wana watoto wao, lakini waajiriwa wenu ni wanajamii, wanatakiwa kushiriki katika masala ya kijamii. Kuweni wapole, kuweni walaini, mioyo yenu ilainisheni kwa wao. Hakika huku ndio kwenye mafanikio. Kila mmoja kati ya pande ya mikataba miwili akasimama katika nafasi yake. Hebu soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa katika namna gani na ametupa mwongozo gani kuishi na watu waliokuwa watumwa, watu ambao nafasi zao ni duni katika sheria. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawazungumza watumwa anasema hum ikhwanukum, watumwa ni ndugu zenu. Vipi hawa waajiriwa? Ikiwa watumwa ni ndugu zenu, vipi hawa waajiriwa wenu? Mtume sallam akasema wa khawalukum, na ni wasaidizi wenu hawa watumwa. Hawa watumwa ni wasaidizi wenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah amewafanya, Allah amewaweka chini ya mikono yenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye atakuwa ndugu yake yupo chini ya mikono yake, falyut'imuhu mimma yaakulu, basi amlishe kile ambacho anakula yeye. Waliyulbisuhu ma yalbasu, amvishe kile ambacho anavaa yeye. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, na wala msiwatenze nguvu, wala msiwalazimishe yale ambayo hawayawezi. Fa in kallaftumuhum, ikiwa mtawalazimisha, fa'ainuhum, basi wasaidieni. Hawa ni watumwa. Hadithi ipo katika Sahihi Bukhari, kadhalika Sahihi al-Imam Muslim. Ikiwa hawa ni watumwa, vipi kuhusiana na hawa waliokuwa watu waliokuwa waungwana, ni waajiriwa? Allah akakunyanyua wewe kwa sababu ya nyadhifa yako, Allah tabaraka wa taala akamweka chini yeye. Kwa nini umfungie haki zake pamoja na Mola wake? Kwa nini umvunjie haki zake pamoja na wazazi wake? Lakini kwa nini umvunjie haki zake pamoja na watu wakubwa? Lakini kwa nini umvunjie haki ya katika jamii? Mcheni Allah tabaraka wa taala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Kila mmoja akae katika upande wa kutekeleza mkataba ambao ameusaini kwa khiari yake, au akakubali kwa ulimi wake kwamba yeye atalitekeleza hili.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم أصلح ولاة أمرنا. اللهم أصلح ولاة أمرنا. اللهم أصلح ولاة أمرنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.